Sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Kile kinahitajika mpendwa ni ya kwamba ukainua imani yako, ukainua kiwango ya kwamba Jehova peke yake ndiye anaweza kuleta suluhisho katika maisha yako. Ukaweza kuchukua nambari ya simu niliyokupatia katika runinga yako, we nipigie simu ama uniandikie ujumbe, nitaweza kuongea pamoja nawe na tutaweza kuomba, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Ni jambo gani hilo limekuwa sugu katika maisha yako? Umejaribu matibabu hujasaidika, umejaribu kila pahala haujaweza kusaidika. Nataka niongee nawe siku ya leo ya kwamba chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake Bwana tukaweza kulitia jina lake, na hakika Mungu wetu ataenenda kuyaponya maisha yako. Huwa anapatikana kanisani katikati ya wiki kuanzia siku ya Tuesday na Wednesday na Thursday, siku tatu kwa wiki. Waweza kuja tukaongea tukaomba, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kisha siku ya Jumapili njoo tukalitia jina lake Maulana, na hakika mkono wake utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Tena najua kuna wengine ambao wanapendelea kuomba mbele zake Bwana. Huwa tunapeana siku ya Friday, tunakesha hapa kanisani kuanzia saa 3 hadi saa 10 asubuhi. Wewe tafuta nafasi, njoo ukeshe mbele zake Bwana, tukaweza kuomba, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Ningalitaka siku ya leo mpendwa, kama vile Jehova amenituma katika maisha yako, nikaweza kuligeukia neno ambalo amelitia ndani ya kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako, na hakika neno hili litaleta uponyaji, litaleta mabadiliko hata katika maisha yako. Neno lake Bwana ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni 28, nao ni mstari wa 7. Nataka tusome pamoja. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hilo ndilo neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia ndani ya kinywa changu, nikaweza kulileta juu ya maisha yako, nikaweza kulileta katika maisha yako. Hebu angalia Mungu akiongea na wana wa Israeli, akawaambia ninajua kama Mungu wenu ya kwamba kuna maadui wanaowazingira, na akawaambia kwamba hao maadui wao wana wa Israeli, hao maadui zako watakutokea kwa njia moja, lakini Mungu wa Israeli atawatawanya katika njia saba. Vile Mungu akaongea na wana wa Israeli, anaongea na maisha yako siku ya leo, maana Mungu anajua ya kwamba kuna maadui wanaokuzingira, kuna watu wasiokutakia mema, kuna watu wanaopigana maisha yako, kuna watu wanaopigana kazi ya mikono yako, kuna watu wanaopigana nyumba yako, kuna watu wanaopigana biashara yako. Yeye unajaribu kukanyanga hatua, lakini kuna wanakushika, wanataka wakurudishe nyuma. Hao ndio Jehova anaongea na wao, anasema maadui zako wainukao juu yako watakuja kwako kwa njia moja, lakini Mungu wa Israeli atawatawanya kwa njia saba. Inaweza kuwa mpendwa katika nyumba yako mama, unaweza kuwa na mzee pale, uko na watoto pale, watu wanakaa kusambaratika, hakuna ameimarika katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaoinuka juu ya nyumba yako, wanafunga nyumba yako. Bwana ananena siku ya anasema ya kwamba maadui zako wainukao juu yako watapigwa mbele yako, wamekuja kwako kwa njia moja, lakini Mungu wa Israeli atawatawanya katika njia saba. Na kuanzia tarehe na siku ya leo, wacha nikutangazia mpendwa, aliyeinuka kinyume na nyumba yako, wacha akatawanyika katika Njia saba wanaopigana maisha yako, watu wakatawanyika katika njia saba. Unaweza kuwa we ni binti, uko pale kwa nyumba ya mama yako, miaka imesonga, miaka imeenenda, haujaweza kupata boma. Kwa sababu gani? Umeshakamatwa katika maisha yako. We ni mama, umeoleka pale kwa nyumba, umekaa miaka nenda miaka rudi, haujajaliwa na mwana kwa ile nyumba. Kwa sababu gani? Maadui zako wamefunga njia zako. Nimekuja nitangaze siku ya leo, wacha na mkono wake Bwana ukaenenda kuonekana juu ya maisha yako, na kila kifungo kimekuwa juu yako, wacha na Maulana akakiondoa siku ya leo, akakupatia maisha mapya, akakupatia mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna wengine wamevamiwa katika njia za kifedha. Umekuwa na biashara yako ndio, lakini umevamiwa, ukaianza vyema, ukasonga hatua, mara ikarudi nyuma, mara ikasambaratika, kwa sababu kuna maadui wanaopigana maisha yako. Nimekuja nikutangazia mpendwa, wanaopigana biashara yako, wanaopigana kazi ya mikono yako, wacha Bwana akawatawanya katika njia saba. Walikuja kwako kwa njia moja, ninatangaza siku ya leo wakatawanyika kwa njia saba. Bwana akaimarisha kazi ya mikono yako, Bwana akapata kuimarisha njia zako, akapigana maadui zako wanaopigana maisha yako, kama vile neno limesema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 7, ya kwamba maadui zako wainuka juu yako watapigwa mbele yako, wataangamizwa mbele yako, watakuja kwako kwa njia moja, lakini Mungu akasema ya kwamba atawatawanya kwa njia saba. Nimetangaza tarehe na siku ya leo, wacha maadui zako wakatawanyika kwa njia saba, wacha wafitini wako wakatawanyika kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Ninatazama wengine kwa nyumba zao, yani umevamiwa na magonjwa, kila wakati ni madawa, kila wakati ni hospitali. Kwa sababu gani? Kuna watu walioinuka wakatamka mabaya, wakalaani maisha yako, wakasema utasaidika, wakasema utakaa kwa madawa, wakasema utashinda hospitalini. Nimekuja nitangaze siku ya leo, wacha kila aina magonjwa yaliyotumwa ndani ya maisha yako yakaweza kusambaratika na mkono wake adui ukaondolewa katika maisha yako. Nimetangaza siku ya leo, waliosukuma magonjwa katika maisha yako wakasambaratika katika njia saba, wakavunjika mbele zako, wakatawanyika mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu tunayetumikia amejawa na rehema na neema, na tukiliitia jina lake hakika ataponya maisha yetu katika jina la Yesu. Akilitamka neno amejawa na uwezo wa kulitenda, akilitamka neno amejawa na uwezo wa kutimiza. Na ndiposa akasema siku ya leo, hao maadui zetu wanaopigana maisha yetu watapigwa mbele yetu, watatawanyika kwa njia saba, hata kama walikuja kwa njia moja. Mungu wa Israeli akasema atawatawanya mara saba katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna watoto, hata watu wengine ni watu wazima, wameshambuliwa na nguvu za giza, yani mapepo na kuvamia kila wakati, ni mikosi kila wakati, ni ajali kila wakati, ni mambo kutendeka yasiyotamaniwa, yasiyotakikana hata ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani? Maadui zako wamevamia maisha yako. Nimekuja nitangaze siku ya leo, wacha mkono wake Bwana ukapate kuonekana juu yako. Kila aina ya roho, kila aina ya pepo aliyekamata maisha yako akapate kuachilia siku ya leo, na kibali chake Bwana kikapate kuachiliwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Najua mpendwa una imani na unajua ya kwamba Jehova ataenenda kutenda jambo jipya katika maisha yako, lakini kabla niombe na wewe, nataka nikuingize kanisani, uwatazame wapendwa waliokuja kwa nyumba hii wakiwa wamejawa na imani, ukaona kile Jehova alichoweza kuwatendea, kisha ujiandae. Baada ya hizi shuhuda nitarudi kwako, tutaomba na kila janga limekuwa juu ya maisha yako, hakika Mungu wa Israeli ataenenda kuliondoa. Maadui zako wanaopigana wewe, Jehova ataenda kuondoa mbele ya macho yako katika jina la Yesu Kristo. Tuingie kanisani, watazame wapendwa kama wewe waliokuja kwa imani, Bwana akawatendea. Na nikasema baada ya hizi shuhuda ninarudi kwako, tuombe pamoja na rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Karibu tuingie kanisani. Amina. Nikuita nani?
Jane Nechesa.
Umepotelea wapi?
Niko ndio huyo mimi.
Ndio huyo wewe. Nini nakusumbua kwa mwili?
Kuanzia kwa kichwa.
Kichwa inaumia wapi?
Yote tu.
Funga macho na kutakasa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Tingiza hiyo kichwa kidogo. Sio hivyo, kutingiza ni hivi. Unasikia namna gani? Wakati umetingiza umesikiaje?
Imeisha.
Hiyo uzito imeisha na uchungu imeisha. Sasa nimebabaki.
Hii pua.
Pua iko na shida gani?
Pua nasikia tu ni kama itching ndani.
Itching. Ehe.
Alafu nasikia yani ni kama unataka kusneeze na si kusneeze.
Itching iishe, kusneeze kuishe.
Unasikia
Sema amina.
Amina.
Sikiliza ndani.
Imepoa.
Hiyo kusneeze usikii na hiyo itching usikii, imebaki nini sasa?
Imebaki sasa
Macho.
kwa macho.
Macho unasikia nini kwa hiyo jicho?
Sikii kitu.
Oh, imepotea. Ilikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa nasikia uchungu, alafu nikiangalia nikitazama nasikia machozi inatoka.
Na sasa ukitazama unasikia nini?
Singeweza kuangalia.
Angalia ile mwangaza ya juu. Unasikia nini?
Sikii kitu.
Kwa hivyo macho imepona, kichwa kimepona, mapua yamepona.
Na pua.
Sasa tumebakisha nini?
Sasa tunabakisha huku kwa mabega.
Mabega unasikia nini?
Nasikia tu ni kama kitu inawasha kama moto.
Kwa moto unaisikilia wapi?
Kwa mabega huku hapa hivi.
Mungu akutakase kwa jina la Yesu.
Kwa hizi.
Sema amina.
Amina.
Sasa isikilize.
Na hii mkono
Kwanza sikiliza huko nyuma. Unasikia namna gani? Kwenye kulikuwa kuna choma kama moto.
huku kumepoa, sasa nasikia hapa hivi.
Kumepoa huko.
Nasikia hii mkono.
Sina haraka, niko hapa. Sasa unasikia nini?
Huku hakuna.
Hapa ndio unasikia nini kwa mkono?
Ndio nasikia hapa uchungu, hapa kwa hii mkono uchungu.
Achilia. Mungu atakasa huo mkono kwa jina la Yesu. Sema amina. Nyosha namna hii mara tatu.
Amina.
Unasikia namna gani sasa?
Bado hapa. Hapa.
Hapo. Hapo unanishikia. Mungu atakasa nyama na mishipa na mifupa. Sema amina.
Amina.
Fanya hivi. Unasikia namna gani?
Imepoa.
Imepotea. So imepotea nini na nini ukiwa hapa? Kuumwa na kichwa, uzito kwa kichwa, shida ya macho, shida ya mapua, shida ya mabega na shida ya mkono.
Na mabega.
Kuna mahali pamesalia?
Tumbo alafu na miguu.
Tumbo iko na shida gani?
Tumbo inaniuma tu yote.
Hata saa hii.
Alafu nikisikia harufu ya chakula inajaa.
Wekelea mikono ya tumbo kwanza ipoe. Takasika kwa jina la Yesu.
Inajaa.
Sema amina. Finya finya mara tatu.
Amina. Hakuna.
Unasikia namna gani?
Nasikia iko sawa.
Ilianza lini?
Hii ilianza ni kama miezi 3.
Hapo chungo tu, tumbo ya chini.
Tumbo ya chini inakuanga uchungu, alafu nikisikia harufu tu ya chakula.
Imeponywa leo na haitarudi tena.
Asante.
Ehe.
Nasikia imejaa, alafu saa hiyo sikuli.
Ehe.
Na sijakula.
Sasa kuna mahali pamesalia.
Miguu
Unasikia nini kule?
inadunga, alafu ukifanya hivi saa zingine inafura.
Ehe. Kudunga tu, nisalimie na hii mkono. Natakasa nyayo zako, sema amina. Leta ingine, natakasa nyayo zako, sema amina.
Amina.
Tembea mpaka barabara, furudi hapa.
Amina.
Kuja. Tembea tu kuja hapa. Unasikia namna gani sasa? Si umetembea mpaka pale na kurudi, umesikia namna gani sasa?
Sijaisikia.
Oh.
Sijaisikia.
Yesu ni mwema. Sasa naelewa hiyo language. Sasa unasikia magoti nini?
Magoti nasikia uchungu.
Si ninafaa kushikwa tu namna hii na hii ingine namna hii. Sema amina.
Amen.
Fanya hivi sasa. Mara mingi namna hivi nafanya yangu. Unasikia namna gani?
Nasikia iko nyepesi.
Ilikuwa mzito. Usijali. You are free and free indeed.
Asante.
Hii Werasia Maria.
Sasa jina tuambie, unasumbuliwa na nini?
Miguu.
Ina shida gani?
Miguu inauma, alafu nasikia kama inawaka moto chini.
Oh, healing yako ni directive.
Eh?
Nataka utembee mpaka kwa ile kamera na urudi hapa na upokee uponyaji wako. Rudi sasa. Angalia mbele. Sikiliza miguu yako.
Imekuwa mwepesi.
Unasikia namna gani sasa?
Sasa sisikii tena uchungu.
Na ile moto imepotea.
Sijasikia. Imepotea.
Ilikuwa inahitaji directive, enda rudi na ugonjwa ipotee. Sema amina.
Amina.
Utaambia Yesu namna gani?
Nitamtumikia maisha.
Na isirudi tena leo na hata milele. Sema amina.
Amina.
You can sit down. Macho unasikia nini?
Kama mavitu iko ndani.
Ehe, funga.
Oh, utakasike. Sema amina.
Amina.
Sikiliza sasa macho.
Sisikii vile nilikuwa nasikia.
Unasikia namna gani sasa?
Hayumu, hayumi
Yeah? Na mbele nilikuwa nasikiaje?
kama mavitu iko ndani.
Kama mavitu iko ndani, lakini sasa imeondoka na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
Sasa hiyo kitu ya pili ni gani? Kitu ya pili ni gani?
Mbavu,
Mbavu inauma umauma wapi?
mbavu na kifua.
Mbavu inauma yote na kifua. Wekelea mkono kwa kifua, natakasa kifua. Sema amina.
Amina.
Natakasa mbavu zako pande zote mbili. Sema amina.
Amina. Na miguu
Sasa fanya, angalia kwanza mbavu na kifua. Hinya guku guo na githuri. Unasikia namna gani ukipumua?
sisikii uchungu.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Chungu.
Kwa kifua
Kifua nikitembea na mbavu nikifua nguo nasikia uchungu mpaka mikono.
na mbavu. Na sasa unasikia nini? Sasa unasikia nini kwa mbavu na kifua?
Sisikii uchungu lakini huku.
Mikono. Hebu tembea mpaka pale alafu rudi hapa. Oka. Twadi una githuri na hatujamalizana na kifua.
Gĩthũri ngĩthiĩ ngĩambata handũ nĩguo njiguaga ruo.
Thaa ici ũraigua atĩa gĩthũri?
Thaa ici ndiraigua ona mbaru.
Ĩ mbaru. Ndwaigua ruo nĩ rwathira.
Ĩĩ,
Gũkũ ũraigua atĩa moko? Kwa mikono unasikia nini?
ruo, uchungu.
Oi, weka mikono hivi mbele. Natakasa mikono yako, sema amina.
Amina.
Inua juu mara mbili ukirudisha chini. Juu tena. Ya mwisho ya tatu. Saa gonga gonga ngumi namna hii.
Imeacha,
Na nguvu, huwezi angusha mtu hivyo. Vile unaweza angusha mtu. Sasa unasikia namna gani?
imeacha.
Imeacha. Utaambia Mungu namna gani?
Asante sana.
Tumebakisha wapi sasa?
Mgongo,
Mgongo unasikia nini? Kwa spinal cord ama kwa kiuno?
spinal cord.
Hapa hii mtaro hii nimeitakasa kwa jina la Yesu, sema amina. Na hata kiuno chako nimetakasa na spinal cord yako, sema amina.
Amina.
Inamisha mara tatu.
Na miguu
Uguze chini. Chini kabisa. Hapo simama straight. Hivyo mara tatu. Na kwa speed kidogo. Hivyo. Good. Yeah. Hivyo unasikia namna gani?
sisikii uchungu.
Imepotea. Imebaki wapi sasa?
Hakuna.
Kwa majina naitwa Shadrack, shida yangu ni ulcers. Nikikula kitu kama sukuma nasikia tumbo inachomeka zaidi.
Sasa unasikia namna gani?
Mpaka saa hii nasikia inawaka moto.
Inawakia moto wapi?
Hapa hivi.
Sema Bwana Yesu, unikomboe na roho anayeleta vidonda vya tumbo.
Bwana Yesu unikomboe na roho anayeleta vidonda vya tumbo.
Sema amina.
Amen.
Na from today I set you free in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Sikiliza tumbo lako.
Imepoa.
Ilikuwa inawaka moto, sasa imetulia.
Ni kila kitu chochote nikikila nasikia inachomeka bado.
But from today we decree isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are free, you may be seated. You are welcome.
Hallelujah.
Majina tunakuita nani?
Kwa majina ni Edwin Wanyoike.
Wanyoike kumako
Yeah. Toka Isili huko Kiambio.
Kiambio. Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Ni kiuno.
Kiuno.
Yeah.
Baba Mungu, namtakasa ndugu kwa kiuno chake na kutangaza freedom, freedom, freedom in Jesus name. Sema amina.
Amina.
Inakusumbua kwa njia gani?
Ni hapa kiuno katikati.
Nauliza inakusumbua kwa njia gani?
Ni kuuma inauma, inagandisha mguu.
Inamisha mara mbili. Inamisha mara mbili. Hiyo mfupa irejeshwe mahali pake kwa jina la Yesu. Unasikia namna gani?
Imeisha.
Imeisha, ndio unatabasamu. Imekusumbua tangu lini?
Ni kitambo kidogo sababu niliangukanga kutoka juu ya mti.
Which year?
Siwezi kumbuka lakini
Ulikuwa miaka ngapi yani?
I was 15 years.
Eh?
15.
Hiyo ni mzuri. The age of 15, na sasa yuko 17.
Niko 35.
So 20 years ago.
20 years ago. Kama sasa.
Na sasa mguu unasikia namna gani na mguu?
Mguu ni kuganda.
Unaisikia sasa ikiwa namna gani?
Bado nasikia tu kukuganda kwa miguu.
Wapi?
Kwa miguu huku.
Yote mbili. Imegandia wapi?
Yote mbili. Hapa hivi.
Miaka 20. Ipate joto kwa jina la Yesu. Ipate joto. Amen. Amen.
Fanya mark timing. Mark timing kwa nguvu. Ile speed ya hivyo sio hivyo hivi. Unasikia namna gani?
Imeondoka.
Sasa ni joto.
Joto nimeanza kusikia.
Miaka hiyo 20 tangu ulipoanguka kutoka kwa mti.
Nilianguka alafu sikumbuki ni 2013 hapo kuna wakati niliguzangwa na gari nikiwa kwa stage nimesimama hivi. Gari ilitoka upande wa nyuma nikasikia ikanigonga.
Ikakuguza. Lakini tena kuanguka tena kwa mti ikaongezwa tena.
Ikaongezwa tena. Sasa wakati niligongwa na gari
Unafanya nini Kiambiu?
Kiambiu na sukumanga mkokoteni huko.
Na sasa utasukuma gurudumu la Yesu.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Na nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Murang'a.
Ulianguka na mti wapi?
Murang'a huko Kandara. Mti wa maembe.
Ukiwa primary? Ukiwa class?
Kwa class 8.
Class 8.
Yeah.
Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii.
Ndio shida imekubali kuisha.
Imekubali kuisha. Sana sana wakati wa baridi kama saa hii.
Ndio nasikiaga hiyo kitu.
Nasikianga uchungu sana hata siwezi ende kazi.
Oi, Mungu ni mwema. Kimbia mpaka pale kwa mlango alafu urudi. Ukimbie za hiyo miguu. Hey, wewe utaenda kushukuru Mungu. Unasikia namna gani wakati umekimbia?
Nimekimbia, nimejaribu sababu sikimbiangi sana.
Unasikia aje ukikimbia?
Kimbia nasikia uchungu.
Na saa hii
Saa hii nimekuwa mwepesi.
Hujasikia hiyo kitu unasikiaga?
Nimesikia nimekuwa mwepesi.
Na ulikuwa mzito na hiyo kuganda.
Na kuganda.
Na hiyo mgongo tena. So that's a miracle to celebrate. To us and to you also.
Amen. Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, umewatazama hao wapendwa walikuja kwa nyumba ya Bwana na imani, na Jehova hakuaibisha, akanyosha mkono wake akapata na kuwafungua. Nataka upendo ukiwa popote ulipo, wewe chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake Bwana. Nimekwambia tuko hapa OTC, chukua hatua ya imani, njoo tukaweza kuabudu pamoja, njoo tukaweza kuomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekwambia hakuna jambo Jehova asiloliweza. Kile kinahitajika mpendwa ni wewe chukua hatua ya imani, na Jehova Jire mwana wa Mungu ataenenda kunyosha mkono wake, ataenenda kuyaponya maisha yako. Nimekwambia mpendwa, unaweza kuwa unapitia changamoto katika ndoa yako, unaweza kuwa unapitia changamoto katika biashara yako, unaweza kuwa unapitia changamoto katika kazi yako, unaweza kuwa umevamiwa na magonjwa, umevamiwa na nguvu za giza. Bwana ametuma kwako nikaweza kutamka juu ya maisha yako, na naamini kitu kimoja siku ya leo, tukiweza kuomba katika imani kama vile tuliomba na wale wapendwa, hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Ninaona kuna wengine kwa nyumba zao wamevamiwa na magonjwa. Nataka ujiandae mahali ulipo, maana katika kipindi hiki nitaweza kuomba pamoja nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekwambia kitu kimoja, hakuna kitu Jehova asichokiweza. Kile kinahitajika, inua imani yako, na hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kabla niombe, nataka chukua nambari ya simu iliyoko katika runinga yako, uniandikia ujumbe, uniambie ni jambo gani limekuwa tesi katika maisha yako. Kama ni katika ndoa yako nijulishe, kama ni katika biashara yako, kama ni katika kazi yako, kama ni magonjwa yamekuvamia, kama umevamiwa na nguvu za giza, nambari ya simu ndiyo hiyo. Wewe naandikia ujumbe, wacha nikajua waitwa nani, uko upande gani, na ni jambo gani hilo limevamia maisha yako. Nimekusomea andiko kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa 7. Maandiko akasema nini? Bwana akasema kwa wana wa Israeli, akawaambia kwamba maadui zao watapigwa mbele yao. Akasema jambo la pili, watakuja kwa maisha yao kwa njia moja, lakini Mungu wa Israeli atawatawanya katika njia saba. Hiyo ndio sababu Bwana amenituma usiku wa leo na siku ya leo nikaweza kunena katika maisha yako, nikaweza kunyosha fimbo yake Jehova hata kinyume na maadui zako wanaosema hutaendelea, wanaosema hutasonga mbele. Bwana amenituma na neno siku ya leo nikaweza kupigana na kila mishale ya mwovu shetani iliyotumwa katika maisha yako, na naamini ya kwamba baada ya hiki kipindi Bwana Mungu wa Israeli ataenenda kupigana vita vyako. Bwana akaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya, mkaniacha nikawapiganie ninyi. Nami natangaza siku ya leo, Bwana ataenda kupigana katika maisha yako, atapigana maadui zako, ataweza kukuweka huru, utaenenda kuyafurahia maisha yako. Unaweza kuwa kila siku umekuwa ni Ukaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kile chochote ambacho kilifungwa, nimetangaza siku ya leo Bwana ataenda kukifungua katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila nguvu za giza na kila mitambo ya kuzimu iliyovamia maisha yako na kutangaza uhuru wako kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka mpendwa, weza kuamini tunapoomba pamoja. Kama ni mgonjwa ndani ya mwili wako, nataka uweke mkono wako mahali ambapo unaugua. Kama huwezi ukawekelea, weka mkono juu ya kifua chako. Kama ni janga katika biashara yako, janga katika kazi ya mikono yako, janga katika nyumba yako, weka mkono wako juu ya kifua chako. Nataka tuamini pamoja, na rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Hata unaweza kuwa wewe ni mama unalilia mzee wako aliondoka miaka 3 iliyopita, aliondoka miezi 6 iliyopita. Weka mkono tu kwa kifua chako tuweze kuamini, na mahali alipo Bwana atamshika kwa mkono wake ulio hodari na atamrejesha kwa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na kila madhabahu na kila roho aliyetumwa akasambaratisha maisha yako ataenenda kuiachilia, na kibali chake Bwana kitaenenda kuonekana juu yako. Wacha tuombe pamoja. Baba Mungu wa Israeli, ninasema ni asante kwa ajili ya huyo dada, ninasema ni asante kwa ajili ya huyo ndugu aliye mahali alipo, aidha kwa nyumba yake, kwa kazi yake, mahali popote alipo. Baba, nakabidhi mbele zako, kama vile ameamini ya kwamba baada ya maombi ya siku ya leo atapata na kufunguliwa. Nimetangaza neno lako likashuka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama, wengine ni akina mama, wengine ni wazee, wanalia kwa ajili ya nyumba zao. Nimetangaza neno lako lenye uweza ukapata kuleta uponyaji hata katika nyumba za watu wako, ukaweza kuleta uponyaji hata katika ndoa za watu wako, ukaweza kuleta uponyaji hata katika watoto wao, ukaweza kuleta uponyaji hata katika wazazi wao. Nimetangaza uponyaji wa nyumba za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wasio na amani Jehova, ukaiachilia amani yako. Wasio na kibali Jehova, ukaachilia kibali. Waliotengana Jehova, ukaachilia urejesho katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama wengine wanalia kwa ajili ya biashara zao, wanalia kwa ajili ya kazi zao. Nimeliachilia neno lako Baba, ponya kazi ya mikono yao Baba, ponya biashara zao zikapata kuinuka mara tena, zikapata kurejea mara tena katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza kila nguvu za giza zilizofunga biashara za watu wako, zilizofunga kazi ya watu wako, zikapate kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanatazama siku ya leo hawajajaliwa na kazi, biashara hazijaweza kusimama. Baba, natangaza siku ya leo malango ya kazi yakafunguliwa, njia za mapato zikafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama wengine wanalia kwa ajili ya magonjwa yamevamia mili yao, yamevamia watoto wao, yamevamia wazazi wao. Ninatangaza siku ya leo kila ugonjwa uliowakilishwa, ninatangaza ukaondoka ndani ya mili ya watu wako. Wamevamiwa na arthritis, natangaza ikaondoka. Wamevamiwa na malaria, ninatangaza ikaondoka. Wamevamiwa na asma, ninatangaza ikaondoka. Magonjwa yote ya damu, magonjwa yote ya mifupa, magonjwa yote ya mishipa, magonjwa yote ya nyama, ninatangaza siku ya leo yakaweza kuachilia miili. Magonjwa yote ya mawazo yakaweza kuachilia watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema uponyaji, ninatangaza neema ukombozi, ninatangaza neema kwa Bwana ikapate kuachiliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wafungue watu wako Bwana, hata wale wengine wamevamiwa na nguvu za giza, hawalali usiku, mara ni mateso chungu nzima. Nimetangaza siku ya leo wakapate kufunguliwa na kibali chako Yesu kapate kuachiliwa juu yao. Nimetangaza muujiza, nimetangaza neema, nimevunja nguvu zote za maadui, nguvu zote za mateso, na nimetangaza siku ya leo watu wanaotazama na wamewakilisha mahitaji yao wakapokea neema, wakapokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amina. Wewe mpendwa, umeamini tukiomba siku ya leo na ulikuwa mgonjwa ndani ya mwili wako, nimetangaza today you are set free. Kila ugonjwa uliovamia maisha yako, haijalishi kama ni kisukari, haijalishi kama ni HBP, nimetangaza leo pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia nikwambie nambari ya simu nimeipeana kwa runinga yako, weza kuichukua kabla hujaondoka.
Niandikia ujumbe, naambia waitwa nani, uko upande gani, kisha nami nitaomba kwa ajili ya hitaji lako, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Usiogope, nikwambie mara tena, maana Jehova yuko upande wako, atakufungua na atakutendea. Nimekwambia majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekwambia Tuesday, Wednesday na Thursday njoo kanisani tukaweza kuomba, tukaweza kuamini, na rehema za Bwana zitaonekana juu yako. Kisha nikakwambia wale wanaopenda maombi, Friday huwa tuko na mkesha kuanzia saa 3 hadi saa 10 asubuhi. Njoo tuombe pamoja na rehema za Bwana zitaonekana juu maisha yako. Kisha siku moja nikwambie usikose Jumapili, usije ukakosa katika ibada. Njoo nikufanyie ibada na neema yake Bwana itaenenda kuachiliwa juu ya maisha yako. Nikikuaga nikwambie usiondoke kabla najulishwa waitwa nani, uko upande gani, na hitaji lako ni lipi. Nambari ya simu iko chini pale kwa runinga yako. Wewe naandikia ujumbe, nijue uko wapi, wateseka kwa njia gani, nikaamini pamoja nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Wako Prophet David Maina, na kipindi chetu kitaendelea. Amina.